Ukigoma kumsamehe aliyekuchiti, maana yake uungane na Paulo kuwa mhubiri wa Injili mpaka kufa bila kuoa wala kuolewa, kwa sababu wewe leo hii umeshakuwa mtu mzima, eh? Umeshakuwa mtu mzima, utampata wapi bikira wa kukubali aolewe na wewe au akuoe wewe ambaye sio used? Kama ni used, si maana yake na yeye ni chita. Unaweza ukaacha aliyekuchiti ukaenda ukaoa aliyemchiti mwingine. Yaani umeacha mke wako safi, unaenda kupasha kiporo cha mtu, kwamba na mimi ngoja naweza kula hiki, ngoja nikipashe kwenye oven. Sasa mchungaji, kwa hiyo unahamasisha kwamba tuwe tunawasamehe? Hapana, hiyo ni ngumu. Mimi sijasema chochote, mimi nimesema uwe na moyo wa msamaha. Sasa kama utakuwa unasamehe waliokula machungwa na maparachichi sijui na maavocado hayo ndo unasamehe, lakini kwenye haya mengine hii ili ni gumu. Wewe unafikiri mbinguni kunaendeka kirahisi tu? Mbinguni lazima ukomae. Angalia Yesu, wanapiga misala mijeredi, pigilia kabisa, lakini anasema Baba, naomba ufanye nini? Sasa wewe umemfumania tu, hujapigwa mjeredi, hujapigwa msumari. Hey, mchungaji, inauma. Ndio kwenye maumivu hapo ndio patokeage msamaha. Usisamehe vitu vya kirahisi vigumu ambavyo mpaka watu wanakushangaa. Kuna mtu mmoja aliwahi kunigonga, alikuwa anaendesha gari, akanigonga kakari kangu kakabingilika kakawa kama chapati. Nikatoka mule ndani, wanajua huyu marehemu, lakini wanashangaa mimi natoka. Alafu nimetoka kama nimeshuka kwenye basi, sijagusa popote, gari limeisha. Alafu anakuja kupima, traffic anasema sasa tuandike. Yule dereva kaja akaniambia, baba, hii ajali ni ya tatu, niombee tu, kuna laana inanifuata. Nimegonga bajaji imeua mtu, nimegonga sijui nini imefanya hivi, nimefanya. Sasa tajiri aliniambia ukigonga tena ndio mwisho wa kazi. Na mimi nyumbani ndo ninayetegemewa, nikiacha kazi ndugu zangu wamekuisha, mimi ndo nategemewa baba. Na mgogo unakazana kufundisha watu, mtu akikukosea musamehe, hata iwe nini, musamehe. Haya.